Ndugu, hapa ni kazi tu, Mheshimiwa Magufuli anasema. Ndugu, hapa ni kazi tu, Mheshimiwa Magufuli anasema.
Ninaitwa Elia Salum Msoke. Mimi ni rais wa shirika la kutetea haki na kuinua maisha ya walemavu na wasiojiweza Tanzania, lakini bado mimi ndiye mwenyekiti wa kikundi hiki cha Excellent Band. Mimi ndiye mwenyekiti wao. Kwa ujumla ni kwamba hawa watu ambao mnaona wako mbele yenu hapa walio wengi ni walemavu, ni watu wenye ulemavu wa macho, ni watu walemavu wa macho ambao kwa namna moja au nyingine waliamua kujiunga wote kwa pamoja kwa ajili ya kuangalia jinsi gani ya kuweza kuyamudu maisha. Leo ni kwamba walikuwa pale stendi waliamka pale saa 12 kama kawaida kwamba wanaenda kupiga mziki. Tayari wamekodi vyombo 70,000, tayari wamekodisha gari 15,000, kila kitu tayari wamenunua mafuta wameleta pale, wanakuja kufunga kwa ajili ya kuanza kufunga mziki. Kilichofanyika ni kwamba hawa viongozi wa TANROADS wakatoka huko kwanza, wakamtishia aliyekuwa ana gari pale, wakataka kumkamata kumweka ndani. Walichokifanya kubeba mizigo yetu, vyombo vyetu, wakatuambia sasa tunawafunga, tunawaondoa mahali hapa. Basi kwa sababu yule mwenye gari alipoona watu wa vyombo vyao na mwenye vyombo alikuwa amekuja kutufungia pale mziki, alipoona migangamano akamwambia sasa ukiendelea kuwa na watu sisi tunakufunga, tunakupoteza. Wakamtishia, ikabidi abebe vyombo vyake moja kwa moja, kama wewe kama unajiokoa hebu ondoka, waache hawa waondoke. Yeye jamaa akaondoka na vyombo, sisi akaacha ametutelekeza pale. Sababu unavyowaona hapa wote wana njaa. Isitoshe hawana jinsi ya kufanya. Na sisi tulichokiamua ni kwamba sisi kwenye ofisi hatutoki. Na tumeshamwambia Shabani sisi hapa hatutoki. Yeye ndiye atajua watoto wetu watakula nini. Tuna mpango tu wa kupiga simu huko kama kuna mtu akuleta watoto wetu walete hapa. Wao ndio watajua watoto wetu wanakula nini. Wao ndio watajua maisha yetu yatakuwaje. Na isitoshe tulishaandika barua wiki mbili sasa, iko pale makao makuu, barua ya kuomba kibali rasmi, lakini tunazungushwa. Kuna mchezo ambao unacheza, labda mimi nikwambie, hebu niwaambie waandishi wa habari. Ofisi hii tukitaka kwamba tuseme kila kitu kilichopo itakuwa ni hatari. Mimi siwezi kumsema kwamba Shabani anahusika kwenye kula rushwa, lakini ofisi hii inatumika kwenye ulaji wa rushwa kwa sababu kuna baadhi ya walemavu wako hapa wanaomba wabuguziwi. Tulipokuja kupeleleza tukajua kwamba kuna baadhi ya walemavu inapofika jioni wanawavuta watu wa TANROADS wanawapa kitu kidogo ili wasiweze kubuguziwa. Unaona? Kwa hiyo kuna mfumo fulani sisi tulivyoingia kupiga hapa, inaonekana kuna baadhi ya walemavu walianza wale waliozoea kuomba sasa kama tunawaharibia wateja. Kwa hiyo sisi tunabuguziwa pasipokuwa na sababu, na sisi tulichokiamua ni kwamba sisi kwenye ofisi hatutoki. Na tumeshamwambia Shabani sisi hapa hatutoki. Yeye ndiye atajua watoto wetu watakula nini. Tuna mpango tu wa kupiga simu huko kama kuna mtu akuleta watoto wetu walete hapa. Wao ndio watajua watoto wetu wanakula nini. Wao ndio watajua maisha yetu yatakuwaje. Sisi kilio chetu kwanza tunakipeleka TANROADS makao makuu, wajue kwamba kuna watu wa namna hiyo wanasumbuliwa na tunahitaji kibali, lakini bado tunakipeleka kilio hiki kwa Mheshimiwa Makonda ajue kwamba sisi tunasumbuliwa. Mheshimiwa Magufuli alikuja hapa kipindi fulani akasema wafanyabiashara wote wasisumbuliwe, waacheni wafanye biashara mpaka pale utatuzi rasmi utakaofanyika. Sasa kama Magufuli amewaruhusu watu wanaoona, watu ambao wana nguvu zao, watu walio na mikono, wana mikono yao na miguu yao, sisi ambao pia tumeamua kujiajiri kwa kutumia karama na vipaji vyetu, tunatumia gharama zetu kukodi magari na kukodi miziki, tunabuguziwa, twende wapi? Tunaomba Mheshimiwa Makonda asikie hiki kilio, na tunamuomba hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Magufuli ajue kwamba wapo watu wanaoteseka kwa namna hii.